Kenya imeongeza idadi ya vifaru weusi kutoka chini ya 400 mwaka 1990 hadi zaidi ya 1000 mwaka 2024. Ili kuendeleza mafanikio hayo, shirika la huduma kwa wanyamapori KWS linapanga kupanua makazi ya vifaru kufikia takriban asilimia 6 ya mbuga zote nchini. Sharon Konge anaarifu zaidi.
Katika miaka ya 1970, idadi ya vifaru weusi ilishuka kutoka 20,000 hadi 381 pekee kufikia mwaka wa 1990. Uwindaji haramu, uharibifu wa makazi na upanuzi wa shughuli za kibinadamu uliweka spishi hii katika hatari ya kutoweka kabisa. Miongo ya ulinzi imewasaidia kuongezeka. Hata hivyo, hifadhi zimejaa, mifumo ya ekolojia imelemewa na utofauti wa vinasaba unapungua.
The government has developed a strategy of ensuring that by 2037 we have about 2,000 rhinos, black rhinos in this country, and that is the genetically minimum population that is required to make sure that our rhino population recovers.
Mpango huu utaanzisha makazi salama na yaliyounganishwa katika maeneo ya Tsavo na ukanda wa kati ya Kenya, ukifungua mandhari mapana kwa ajili ya vifaru.
In the Tsavo West, where we are establishing a 3,050 kilometer square sanctuary that is going to be the largest rhino sanctuary in the world. And we are hopeful that by December we shouldn't drop the fence. And then in central Kenya, we have conservancies around the Laikipia County.
Uhifadhi wa vifaru katika mfumo mpana wa ekolojia wa Laikipia umeongezeka kasi baada ya maafikiano kwenye mkutano wa juu wa wadau uliofanyika Nanyuki.
Our job is to leverage resources to support the government, the Kenya Wildlife Service, in achieving rhino conservation objectives in the National Rhino Strategy, supporting landowners, be they community conservancies.
We are going to bring in jobs, we are going to bring in tourism, we are going to bring in taxes, and we will grow livelihoods across all these landscapes to ensure that the government agenda of bringing development to the people is actually achieved.
Mpango huu unalenga kuongeza idadi ya vifaru weusi wa Kenya hadi zaidi ya 3,900 ifikapo mwaka 2050 na hivyo kuchangia pakubwa katika urejeshaji wa wanyama hawa duniani. Sharon Nkonge, Runinga Citizen, Kaunti ya Laikipia.
Kwingineko ni kwamba serikali